Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
E bana, a beautiful day. OS Kitaa iko tena mtaani kwako leo na mimi ni Twalib TZ. Hii ni OSTV Tanzania. OS Kitaa ndo show ambayo unaiangalia sasa hivi, inakuwa mpango mzima, na kama unavyofahamu bana, hapo tunakuwa na vitu kadhaa hivi vichache vichache, tunaulizana, tunajibiana. Mwisho wa siku tu ni ili kuweza kulenga kuelimishana, kuburudishana, lakini pia kuweza kuhabarishana. Hilo ndo lengo la msingi la OS Kitaa, na leo tuko Dodoma hapa One Way bana, ndo sehemu ambayo moja kati ya sehemu maarufu sana Dodoma ni hapa pia. Kwa leo tumetia kambi hapa pia kuweza kuhakikisha tunazungumza na wakazi ambao wanapatikana maeneo haya. Mimi ni Twalib TZ bana, sasa hivi naingia kuna washikaji fulani hivi wamejiajiri hapa, watengeneza tengeneza vitanda, makochi, yani kimsingi ni furniture, au sio bana? So tutaenda kupiga nao story pia tuweze kufahamu wanafahamu vipi jambo ambalo tunaenda kuzungumza. Na leo tunazungumza jambo moja tu hivi, kwa sababu gani vijana wanatoka wakitoka kijijini wakija mjini hawarudi tena kijijini? Wanafikiri ni kwa nini? Twenzetu kasikie wana watatuambia. Twenzetu. Bana brother, mambo vipi?
Poa kwema.
Safi kabisa.
Fresh.
Bana, pole na kazi au nikupe hongera na kazi?
Asante.
Eh?
Asante.
Bana sawa. Mama Samia ana msemo wake kwamba anakusalimia kwa salamu, huwa anatusalimia kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huwa tunatakiwa tuitikiaje kama unafahamu?
Ah, mimi sijui bana.
Bana, huwa tunatakiwa tuitikie kazi iendelee, na hapa ndo kazi inaendelea, kwa mpango ni mzima. Sawa, tuje kwenye pointi ya msingi kwamba vijana wengi wanatoka kijijini wanakuja town kufanya kazi kijijini. Wao nafikiri changamoto hasa kubwa huwa ni nini?
Labda mazingira ya kijijini huko sio mazuri, labda kwa wanakuja kupambana huko.
Mazingira ya kijijini mara nyingi sio mazuri.
Huko.
Kwani wewe umetokea kijijini au umetokea hapa hapa town?
Kijijini.
Na unaona kwamba huwezi kurudi tena kijijini ama vipi?
Naweza.
Kwa sababu gani wewe unaweza kurudi wengine wakashindwa?
Sina nataka kusalimia. Naona ndugu zangu afu narudi tena kama anaendelea kazi.
Lakini kazi ni huku huku town ndo umefika. Sawa, iko hivyo bana. Jamaa anasema yeye kazi ni huku huku town bana. Lakini masuala ya kurudi kijijini tena akakae kule kabisa, ukatabaki kwenda kusalimia tu. Lakini tunaye brother habari bwana.
Bwana fresh bwanangu.
Bana, safi, jina lako nani bro?
Naitwa Baba Doris.
Baba?
Baba Dori.
Baba Dori.
Yeah.
Baba Dori, hivi unadhani kwa sababu gani vijana wakishakuja mjini kutafuta maisha, wametoka kijijini, hawataki tena kurudi kijijini, wanang'ang'ania hapa hapa mjini? Shida ni nini?
Da mwanangu, mjini kutamu kinyama. Ah, kutamu vibaya yani.
Utamu wa mjini ni nini?
Changamoto nyingi hapa na pale 200 ukosi.
Yeah.
Yeah.
E bana, sawa. Mimi naona unapambana hapa na ndivyo ambavyo tunaambiwa na rais wetu aliyoko madarakani sasa hivi kwamba kazi iendelee. Wewe unamzungumziaje kidogo rais aliyoko madarakani kwa sasa hivi?
Da, kwanza mwanangu namkubali kinyama mama. Kwa hiyo sisi tumuombee azidi kupaisha mbele.
Sawa. Na swali moja dogo tu la kizushi, dogo sana la kizushi. Hivi ushawahi kujiuliza calculator kwa Kiswahili inaitwaje?
Nene?
Calculator, hichi kifaa hichi calculator kwa Kiswahili ushawahi kujiuliza kinaitwaje?
Kwa Kiswahili kikokoteo yule. Kinaitwa kikokoteo.
E bane, mimi nampa shout out za nguvu sana blaza hapa, ameweza pia kutupatia jibu sahihi sana. Calculator Kiswahili inaitwa kikokoteo au kikokoto. Iko hivyo pia, lakini naomba pia jambo la mwisho dogo tu sana. Naomba asaidie tu kuambia wa jamaa hapo kati hapo waangalie, afu waambie wasisahau kuangalia OSTV.
Eh bwana, msahau kuangalia OSTV.
Mimi naitwa Abu Twalib Rajab Makame, Twalib TZ. Unanipata hivyo pia. Na leo tumeweza kupata bahati pia kwenye OS Kitaa. Tuko na bibi hapa, tutazungumza naye mambo kadha wa kadha. Of course tuna swali letu ambalo tumekuambia toka awali kwamba kwa sababu gani vijana wakishatoka vijijini wanakuja mjini hawataki tena kurudi kijijini. Bibi tunaye hapa pia atatusaidia bana, wajukuu zake tumepata na nini? Bado hatutaki kurudi tena kijijini jamani. Bibi, shikamoo.
Marahaba bwana, vipi hali yako?
Salama kabisa kwema.
Mzima kabisa.
Kabisa.
Ndiyo, karibuni.
Za majukumu.
Alhamdulillah, tunashukuru. Tatizo la vijana kwanza ni waigizaji wakubwa, si wa kucheza sinema wala si wa kucheza mziki. Hapana, wale ni wa ambao wanakuja kuwaona vijana wako mjini, hawajui wale wana shughuli gani, na wao wanaingia wanafata mkumbo. Kumbe pangine wenzao wanauza madawa ya kulevya, pangine wenzao wanaishi majumba ya bure, pangine wenzao baba zao wana chochote wanachukua wanapeleka nje. Wao wanakuwa hawaelewi, wanaingia mkumbo, yule kijana yuko hivi na mimi nitakuwa Kama yule. Lakini nahakikisha kwa sasa hivi kwa mtindo huu hasa wa hapa kazi, kama mtu anaelewa na bado ana nguvu zake na umri wake unamruhusu, hata kama kijijini hapajui, mimi nadhani angekwenda kutembelea vijijini akaangalia watu kule wanafanya nini, na mara moja huwa wanaendelea kuliko hapa kila kitu kinakuwa. Lakini mtu akienda kule akitafuta kaeka kake kazuri, akalima akafanya, atakuwa vizuri zaidi ya wale wanaokuwa mjini kupiga polish au kushona viatu vya watu.
Bana, bibi amezungumza vizuri sana na imani utakuwa umemuelewa sana we kijana ambaye sasa hivi unaangalia hapo. Lakini bibi anasema hajajitambulisha, kwa hiyo tutampa nafasi ya kuweza kujitambulisha vizuri tu. Kwanza ajitambulishe vyema, pia nimeambiwa kwamba bibi pia ni mzuri kwenye mashairi, kwa hiyo utatuambia kidogo. Kuna neno ambalo nataka utusaidie baada ya kujitambulisha, utusaidie tafsiri yake. Kuna neno linaitwa malenga. Vijana wengi tunalisikia tu neno, hata ukisikia malenga wapya, kuna vitabu malenga wapya, watu hawajui ni nini. Kwa hiyo jitambulishe jina afu tuambie hivi malenga ni nini?
Mimi jina langu la kwanza naitwa Asha. Jitukali ndio lililoingia ndani ya malenga, si jina la baba yangu, ni jina la ushairi wake. Baba yangu mimi alikuwa Mahmudu Hamduni, alikuwa ni mtunzi wa mashairi ambayo hayatafuti kwenye kitabu ila yanakuja kwake. Ni vitu ambavyo alikuwa ameshajaliwa. Yeye alikuwa mtunzi mkali, hata hivi nimetaja Jitukali, watakaosikia watajua kumbe Jitukali bado yupo. Na hapa na mtoto wangu ambaye anaitwa Hamduni Mansuri, pia naye ni mjukuu Jitukali, yeye ndo mtunzi, amerisi kazi ya baba yetu. Kwa hiyo utunzi, mtu akisikia malenga sio kwa kigogo maji, hapana. Malenga ni mtu ambaye anaweza kuvumbua neno likawa lina vina linapoishia na akajua nitunge beti ngapi ambazo zitamfurahisha mtu au pia kumkera mtu ili apate kuuliza na yeye kama ni malenga. Vinakuja vyote kwa pamoja.
Bana OS Kitaa tupo one way leo kama kawaida. Mimi ni Twalib TZ, swali letu ni lile lile moja tu. Kwa sababu gani vijana wanatoka kijijini wanakuja mjini alafu wakisha fight wamepata hawataki tena kurudi kijijini? Niko na brother hapa, nitapiga naye story pia atatuambia. Brother, mambo vipi?
Fresh, ni aje?
Kama kawa, pole na mfungo bwana.
Namshukuru Mungu.
Asante bana, kuna vijana wengi wanatoka vijijini wanakuja town wana fight, lakini inaonekana kama hawataki tena kurudi kijijini. Ni kwa sababu gani unahisi?
Kiukweli huwezi jua labda mazingira ni jinsi gani ametoka kijijini na ni kipi kinaweza kikasababisha asirudi kijijini. Huenda ni moja kwa moja kwamba yatakuwa ni mafanikio ndio yaliyosababisha asirudi kijijini.
Wewe unawashauri nini vijana ambao wanaacha fursa vijijini wanakuja town na pengine wanapata tabu tu, yani badala wangeendelea kufight vijijini?
Kimsingi kwa ambao watakuwa tayari wana mafanikio moja kwa moja hapa mjini, kiukweli naona ni waendelee kupambana. Kiukweli hata kimaisha menyewe gharama zake haziendani na mjini. Kwa hiyo kijijini kidogo panaweza pakawa na wafadhali kama mtu bado hajatoka.
Okay, sawa. Haya ndo majibu ya Hassan, lakini kumbe pia namuona dada sasa anaweza akatupa fursa ya kuongea kidogo, anatukimbia. Lakini mimi nataka unajua sasa hivi nchi ipo mikononi mwa kina dada bwana. Sasa wakitukimbia bwana inakuwa vigumu. Okay, sawa. Hassan, labda tumalize na jambo moja. Mama Samia Suluhu Hassan ni rais wa nchi hii kwa sasa. Ana salamu yake, anasema nakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huwa tunatakiwa tuitikiaje?
Hiyo kweli changamoto. Hiyo changamoto.
Bana, kimsingi ni kwamba inatakiwa tuitikie kazi iendelee toka mwanzo mpaka mwisho. Hii ilikuwa ni OS Kitaa ya OSTV Tanzania. Mimi ni Twalib TZ. Tulikuwepo leo one way hapa na tumepiga story pia na washikaji kibao kuhusiana na mambo mengi sana ambayo tumeweza kuyagusia, pia umeweza kuona majibu yao. Tulikuwa na swali moja tu leo, kwa sababu gani vijana wanatoka kijijini wanakuja mjini alafu hawataki tena kurudi kijijini? Mada ndio ilikuwa ni hiyo hapo. Umesikia maoni ya watu kibao. Pia unachotakiwa kufanya sasa hivi ni kuweza kuacha comment yako hapo chini pia, lakini usisahau kusubscribe channel hii hapa pamoja na kulike pamoja na kucomment pia, inakuwa mpango mzima. Hii ni OSTV Tanzania. Bana, niko hapa mbele Twalib TZ, nyuma ya kamera hapo jamani anaitwa Dante, imekuwa fresh sana kaning'arisha pia. Safi. Sasa OS Kitaa nyingine pia itakuja muda mwingine.
Asante kwa kutazama OSTV.